Bishop, the clergy, our people's president, Waziri Matiang'i, Senator walio hapa, wabunge, all aspirant, MCAs, and the whole fellowship, hamjambo. Majina yangu ni MP Gakuya, huyu ni mbunge kutoka Nairobi, nimechaguliwa constituency inaitwa Embakasi North, na mimi ni mgombea wa kiti ya gavana kule Nairobi. Yangu tu ni kusema nchi yetu nchi na ni kwamba vyama zimetambulika na katiba na ni vizuri vyama zipewe heshima, na tungesema Wakenya wana jukumu kupewa heshima na serikali yoyote ambao iko katika kwenye serikali, kwa sababu sovereignty ni ya Wakenya, na ni kwamba tungesema kutumia nguvu ya polisi, hiyo sio njia ya kulinda, hiyo ni njia ya kuharibu. Na tungeuliza serikali mahali inaelekeza nchi ni mahali ya kurarua nchi, na tungesema tungetaka amani, na amani haiwezi patikana kama serikali haiwezi kupeana amani. Kwa hivyo ningesimama hapa kukashifu sana ile kitendo cha jana na kusema kila sehemu Kenya ni pembe inaitwa Kenya, na kila mwanasiasa ama Mkenya ana uhuru wa kutembea kila mahali, na hakuna haja lolote la kuchukua nguvu ya kinyume na kuchukua polisi kutumia nguvu ya kukashifu wale wengine kwa sababu wana haki ya kikatiba. Na tungesema Kenya hakuna mahali kikatiba ambayo ni nchi ya kikoloni. Nchi ya Kenya ni nchi huru, ni nchi demokrasia, na tungetaka kuona demokrasia ikipewa nafasi na kuendelea mbele. Tungeuliza serikali hii ijue sio serikali ya military, hii ni civilian government elected by people, na ni vizuri tuipe heshima ili tuweze kusonga mbele, na hatuwezi kujipiga kifua na kusema ati lazima tutendee Wakenya kinyama. Asantini sana.
Asante, the House of Clergy, our principals wakiongozwa na the Deputy President of the People, Rigathi Gachagua,